Mtazamaji wa Shutikali TV, leo tupo kitani na kitu kikubwa ambacho tunataka kutizama leo kuhusiana na makocha wa timu zetu mbili kongwe hapa nchini Tanzania. Tunazungumzia Simba na Yanga. Ni kitu ambacho tunataka kuangalia leo ni kwamba namna gani mavazi wanayovaa inaonekana kwamba yale mavazi yanajirudia sana. Mambo vipi?
Bana, fresh kabisa mtu wangu.
Majina yako?
Bana, mimi naitwa Ismail kutokea pande za Sinza hapa.
Wewe ni shabiki wa mpira?
Yes, mshabiki mkubwa kabisa wa mpira na timu Yanga.
Wewe unashabikia timu gani
Yanga ni Africa the Premier League.
ambao mnaongoza ligi sasa hivi?
Tunaongoza ligi.
Bwana, kuna kitu ambacho leo tunataka tukitizame. Wewe unaonaje mavazi ambayo anavaa kocha wako Zahera Mwinyi? Yale ya mavazi yanaonekana kwamba kama yale yale. Wewe unavyofikiria, je, yale mavazi yapo mengi kama yale au yale mavazi yanarudia?
Kwa jinsi kwa mimi mtazamo wangu naona kama kocha wangu yale mavazi yanayo mengi na huenda anabadilisha, lakini kwa watazamaji wengine na watu wanaomtizama wanajua labda anarudia yale, lakini sisi kama Yanga hawezi kurudia nguo zile zile.
Lakini mbona inaonekana kama ni jinsi ilivyo, yani kama kitu kimeshaanza kupauka kiko vile vile.
Inaweza kawa imeshaanza kupauka kwa sababu ya upenzi na kuzirudia zile nguo, lakini sio kwamba anarudia nguo moja. Lakini mavazi yako mengi na yale ameyatuni tu mwenyewe kwamba haya ndio nitakuwa navaa mimi kama mchezaji jinsi anavyovaa kwenye timu.
Sababu kuna lile ambalo analivaa ambalo lina chata ya polo hapa, afu na kuna kipensi fulani hivi anakipiga piga afu rangi ile ile sasa.
Kuwa na rangi ile ile au kwamba kurudia ile ile kama jinsi nilivyokuambia mwanzo kwa kwamba zile nguo ziko nyingi, sio kwamba iko moja. Sisi kama klabu yetu kubwa hatuwezi kuwa tunarudia kitu na hatuwezi kuanika kwamba ifuliwe afu ianikwe afu irudi kuvaliwa, yani kwamba ni kitu ambacho kipo.
Na pia upande wa kocha wa Simba pale, si umeliona hilo pia?
Kwa kocha wa Simba wenzetu sisi tunashindwa kuelewa kwa sababu yani kwamba kwa kifupi ni kwamba haeleweki yule kocha.
Haeleweki vipi?
Kwa sababu tukiangalia mtizamo wa timu yake na yeye mwenyewe mavazi yake ni vitu vile ambavyo haviendani.
Yaani ulitaka avae nini sijakuelewa sasa.
Yeye kama yeye kwa jinsi anavyoonekana na muonekano wake kama yeye itakuwa ajaribu kuchange, ajaribu kumetisha na kwenda sawa na kile ambacho kinaendelea katika timu yake na matukio, na zaidi watazamaji na washabiki wa mpira waweze kumuona katika hali nyingine tofauti, lakini amekuwa na base pale pale. Na mbaya zaidi kwamba hizi zake zinaonekana kabisa kwamba zikiwa zimechoka.
Anavaa kuna ile shati afu na kuna kofia moja naye anavaa.
Ya, zile zinaonekana, yani zile zinaonekana kwamba ziko zile zile.
Kwa Zahera Mwinyi kidogo ana change pamba.
Sisi tunajua kabisa na hivi vitu huwa tunaweka oda na zinakuja moja kwa moja nyingi. Sio kwamba ile sisi wenyewe tunaona.
Mtu ya Kongo.
Ya, mtu wa Kongo baba.
Na hapa niko na brother mwingine pia. Mambo vipi kaka?
Poa, mambo vipi?
Angalia kwa macho. Kwa majina yako sasa.
Naitwa Juma Asman.
Juma Athmani.
Yes.
Wewe ni mkazi wapi?
Wa Manzese Argentina.
Brother Juma, wewe unashabikia timu gani hapa klabu kubwa mbili nchini Tanzania?
Simba Sport Club.
Simba.
Yeah.
Naona mna game na TP Mazembe pia kesho kutwa kama sikosei, mna game na Mbao kule Morogoro.
Waga magemu yetu tuna uhakika wa kushinda wakati wote, ni watu wa kupiga. Na tuna uhakika na kazi zetu tunazozifanya. Hatujawahi kubruza hata ni viporo vyote tunakula na kazi zilizotokea tunapiga kama kawaida zetu.
Malalamiko mengi sasa, wanasema kwamba muda mwingine sijui ananunua mechi sijui nini nini. Hujasikia hiyo?
Wanaongea kutokana na nini? Siku zote anatafuta pesa, hawezi akatoa pesa kununua pesa. Anafanya kazi kupata pesa.
Lakini Mbao inaonekana mkicheza nao wanawakamia sana, na kama unakumbuka game ya mwisho katika ligi mlikuwa mmefungwa na Mbao.
Kawaida kufungwa kawaida, ule ni mchezo, kuna kushinda na kushindwa.
Sasa kitu ambacho tunataka kutizame leo, wewe unazungumziaje mavazi ambayo wanavaa makocha wa timu hizi mbili, Simba na Yanga? Labda kama umepata bahati labda kumuona ya kocha mpinzani mwenzako ambaye ni Zahera Mwinyi, mavazi ambayo anavaa anaonekana kama anajirudia rudia. Lakini pia kitu hicho cha kocha wa upande wako wa Simba Patrick Aussems pia anaonekana kwamba kuvaa zile nguo ambazo mara kwa mara zinaonekana yani kama zile zile. Wewe labda unavyoona zile nguo zipo nyingi au ni zile zile tu zinakuwa kwa nikuvae?
Kuwepo kwa nguo moja itakuwa ngumu. Nguo lazima zipo nyingi. Sio nguo moja, nguo zipo nyingi, ni za kubadilisha, anafua, anabadilisha nyingine, anafua.
Kwa zipo kama pea mbili tatu hivi.
Zinaweza zikapita. Zipo nyingi na manapea nyingi.
Hebu niambie nguo gani? Kuna nguo fulani hivi, ngoja nikwambie, kuna nguo fulani anapenda kuivaa kocha wako Patrick. Shati moja jeupe, alafu kuna kofia moja anapiga, alafu kuna jinsi fulani ya blue. Oh, unageonage hata unapomwona kwenye TV mechi inaendelea, unage kama zile zile anazipiga piga sana.
Waga mavazi yapo madukani yanaweza kafanana. Waga yale si mavazi ya Simba. Unaweza kufuata dukani ukakuta nguo kama ile anayovaa yeye, ukaikuta dukani anaweza akairudia tena kuchukua na
Ila lile shati sio la Simba. Yaani kama hiyo wewe umevaa, umeona hii? Sasa kesho nakuona tena mpaka mechi inakuja tena nakuona hii, nitasemaje?
unaweza kusema kwa sababu hii si ipo dukani. Kwa vile nimeipenda yani.
Kwa hiyo unanunua kama 4 9 kama hizi hizi.
Kwa sababu nimeipenda, kwa sababu hata mimi mwenyewe nina kawaida yani. Nguo nikishaipenda naweza kuchukua nyingine, zinakuwepo kama mbili.
Lakini rangi tofauti.
Hata rangi ikiwa ile moja. Au naitumia ikishaisha naenda nachukua nyingine kama ile iliyoisha.
ili niendelee kuitumia.
Vipi sasa mnaweza mkatoboa katika ligi?
Au hakika upo mkubwa sana. Si unaona tulipo sasa hivi? Sasa hivi tupo juu kimataifa zaidi. Sio watu wa kuteleka, sijui tupo tuwe chini tuteteleke kuhusu masuala ya michezo. Tukiingia uwanjani tuna uhakika wa ushindi.
Bana, ulishawahi kusikia tetesi za nani kwamba sijui Ibrahim Ajibu sijui kuja Msimbazi?
Sio kubahatisha.
Atapata namba pale?
Ajibu. Sisi kawaida yetu mtu akiingia kama yupo fresh tunaweza kumpokea na atafanya kazi.
Wewe unavyoona kuna namba pale au vipi? Anaweza akapiga kazi.
Pale namba anaweza akapata.
Kama ipi sasa pale unavyoona?
Namba zipo nyingi, akishafika atasajiliwa, atajua atacheza namba gani.
Na mtazamaji, bado tunaendelea na kipindi chetu kuona maoni tofauti tofauti namna gani kuhusiana na mavazi ya makocha wetu wawili wa timu kubwa kongwe hapa nchini Tanzania, anamaanisha Simba na Yanga. Zinaonekana zile nguo kama wanarudia rudia au zinafanana sana katika sehemu tofauti au mechi tofauti, zinaonekana kila mechi basi nguo hizo zinaonekana mara kwa mara kuzivaa. Habari yako kaka?
Fresh inakuwaje?
Safi. Kwa majina?
Naitwa Haruni.
Haruni. Wewe unashabikia timu gani kwanza?
Mimi kwa Tanzania sio shabiki wa timu yoyote.
Kwa sasa wewe ni nani sasa?
Mimi Haruni.
Lakini michezo unaipenda
Napenda sana, napenda na naijua vizuri.
na unafuatilia.
Na nafuatilia na sio shabiki wa timu yoyote.
Bila shaka pia ushafuatilia kuhusiana na mavazi ya makocha wetu wawili hapa katika timu kongwe nchini Tanzania, anamaanisha Simba na Yanga.
Ya, nishafuatilia, nafuatilia sana.
Labda uone kama zile nguo hata unavyoona picha labda video zile mavazi yao wanavaa kama zile zile. Wewe unavyotizama zile nguo, je, zipo nyingi kama zile au zile nguo wanarudia?
Nikiongea naongea kama vile mdau tu wa michezo. Sio mdau, naongea siongei kama shabiki.
Ndio.
Kiukweli zile nguo ni zile zile.
Kwa hiyo kauka nikuvae.
Inawezekana nikauka nikuvae au kama wanazo mbili zinazofanana, labda mashati mawili yanayofanana au matatu yanayofanana ni yale yale. Sio kama eti kila mechi wanakuja na nyingine. Na naongea hivi nikiwa kama sio shabiki wa timu yoyote.
Labda sasa unavyoona unaona ni tatizo ni nini sasa? Yaani kwani labda tatizo unavyoona ni nini? Labda wewe kwa unavyoona kwa
Zile nguo kama wanavaa ni safi, wanavua na wanafua, wanavaa, wanafua ni safi, haina shida yoyote. Kwa sababu sijawahi kuona hata siku moja wakivaa zikiwa chafu. Lakini kama wanavyovaa siku zote zimependeza, zimenyooshwa. Papa Zahera akipiga t-shirt yake ya polo, Mwalimu wale wa Simba akipiga t-shirt yake nyeupe, ndote ziko safi. Kwa hiyo hata kama akiwa anavaa kila siku, lakini kila siku akivaa baadaye wanafua, haina shida.
zinapauka sasa.
Haina shida sikupauka, lakini safi. Tunaangalia usafi, sio kupauka. Kwani kupauka ni uchafu brother?
Hapana.
Kwa hiyo kupauka haina shida.
Basi kila la kheri basi.
Fresh, wewe kwani vipi? Unazo nyingi nyingi au unarudia rudia?
Ah, mimi ninazo kibao, mimi nikivaa nguo mara moja nabadilisha.
Kwa kama hiyo nyeusi hiyo ya lini?
Hii nimefua juzi, nimevaa leo hii, umeona.
Kwa hiyo unaenda kuitupa au utairudia?
Hii sasa ikiwezekana, yani kama baada ya mwezi hivi.
Utaitupa utairudia?
Nitarudi, lakini kama baada ya mwezi.
Baada ya mwezi ndio utairudia. Kwa hiyo baada ya mwezi usikone nayo tena hiyo.
Utaniona nayo.
Sawa, tutakutana tu.
Haina shida.